Majina naitwa Dr. Amina Mgunya. Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, lakini pia ni mkuu wa kitengo cha magonjwa ya kuambukiza Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Na leo tutaongelea kuhusu matumizi sahihi ya ARVs au dawa za kufubaza kuzaliana kwa virusi vya ukimwi. ARVs ni nini? Labda tuanzie hapo. ARVs ni kifupi cha neno antiretrovirals, ambayo antiretrovirals ni kundi la dawa ambalo linafanya kazi kuzuia katika mzunguko wa uzalianaji wa kirusi cha HIV, kuzuia kisiweze kuzaliana kwa kublock maeneo mbalimbali katika uzalianaji wa kile kirusi. Sasa ili tuweze kuelewa jinsi ambavyo ARV zinafanya kazi, labda tuangalie mzunguko wa uzalianaji wa kirusi cha HIV. Ili kuelewa namna ambavyo dawa za ARV zinafanya kazi, ni muhimu kufahamu mzunguko wa uzalianaji wa kirusi cha HIV ili tujue ni wapi ambapo hizi dawa zinafanya kazi na ni vipi zinafanya kazi. Kwa hiyo kirusi cha HIV kinapoingia mwilini kwa namna yoyote ile ambayo unaifahamu, labda ni kwa njia ya ngono zembe au kwa njia ya kushare vitu vyenye ncha kali, au labda mtu amepata damu ambayo si salama, then kirusi hicho huenda kutafuta cell ambazo zinatumika katika kupambana na magonjwa au cell za kinga ya mwili ambazo zinajulikana kama CD4 cells. Hizi CD4 cells huwaga zina receptor, zina sehemu ya juu ambayo inajulikana kama CD4 receptor, ambayo sasa kirusi kile kikienda kikitambua ile sehemu ndio kinakwenda sasa kujishikamanisha pale katika ile sehemu, katika ile CD4 receptor. Na baada tu ya kujishikamanisha, then kile kirusi huachilia kinasaba chake. Inapoachilia kinasaba chake, kinasaba chake ni cha aina kama nilivyosema hapo awali, huyu ni retrovirus. Kwa hiyo ana kinasaba aina ya RNA na hutumia kimeng'enyo chake ambacho imekuja nacho na kujibadilisha kutoka katika hali ya kuwa kinasaba cha RNA na kuwa kinasaba aina ya DNA. Sasa kile kinasaba aina ya DNA, sisi wanadamu tuna kinasaba pia aina ya DNA. Kwa hiyo baada ya kuwa imejibadilisha kutoka RNA kuwa DNA, then hujiambatanisha na kile kinasaba cha binadamu kwa kutumia pia kimelea kingine ambacho kimeng'enyo kingine ambacho imekuja nacho pia. Kwa hiyo ikishajiambatanisha na kinasaba cha DNA, then huiamuru mashine ya binadamu kuzalisha copies nyingi za kinasaba. Kwa hiyo kinasaba cha binadamu bila kujua, hii mashine huzalisha kinasaba cha binadamu pamoja na kinasaba cha virusi. Lakini kwa sababu kinasaba cha kirusi ni kipande kidogo tu, then inapozaliana kwa mara moja, kinasaba kinapozalishwa kwa mara moja kinakuwa kimezalisha kopi nyingi sana za virusi. Matokeo yake ni kwamba katika mzaliano mmoja wa kuzalisha kinasaba ili iweze kupambana na kirusi hicho hicho ambacho kimekuja, inazalisha vinasaba vingi sana za virusi. Baada ya hapo, kirusi pia hutumia kimeng'enyo chake kingine ambacho imekuja nacho pia kuzalisha protein nyingine nyingine ambazo sasa ndio hukifanya kirusi kuwa kamili. Na baada ya hapo kirusi hujaribu sasa kutoka ndani ya seli sasa, ndani ya hii CD4 cell, na inapotoka huwaga inachukua sehemu ya ukuta wa ile CD4 cell na kuiacha CD4 hii ikiwa na matundutundu mengi, na mwisho wake hii CD4 yote inakufa. Sasa huu mzunguko ukiendelea, inafika hatua kwamba sasa hizi CD4, kwa sababu kila virusi vinapotoka vinaiua hii CD4, inafikia hatua ya kwamba sasa hizi CD4 mwilini zinapungua, na mwisho wa siku ndipo mtu sasa anapopata kinga yake ya mwili inaposhuka. Na sasa hizi dawa za HIV, hizi dawa za ARV zinafanya kazi katika kuzuia Uzalianaji wa kirusi katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, zipo ambazo zinazuia kirusi kisijishikamanishe hapa kwenye CD4 receptor. Zipo ambazo zinamzuia asijibadilishe kutoka katika kinasaba chake cha RNA kuwa katika kinasaba cha DNA. Zipo ambazo zinamzuia asijishikamanishe na kinasaba cha binadamu, na zipo ambazo zinamzuia asitengeneze zile protini zake nyingine, na matokeo yake kuifanya huu mzunguko wa uzalanaji wa kirusi cha HIV kuwa umeishia hapo. Sasa tuangalie kwamba ni nani ambaye anaanzishiwa hizi dawa za ARVs. Kwa siku za nyuma tulikuwa tuna vigezo ambavyo vilitumika kuangalia nani aanzishiwe dawa za ARV kulingana na hatua ya ugonjwa aliyokuwa amefikia au kwa kulingana na CD4 alizokuwa nazo. Lakini baadaye tafiti zikafanyika zikaonyesha kwamba kuna faida ya kumwanzishia mtu yoyote ambaye amegundulika kuwa na virusi vya ukimwi hizi dawa za ARV bila kuangalia CD4 zake zikoje au kuangalia yuko katika hatua gani ya ugonjwa wa HIV. Kwa hiyo ikaonekana kwamba unapozianzisha dawa mapema, unapotumgundua mtu ameathirika na kumwanzishia dawa immediately, kuna faida. Kwanza unaanza kumwanzishia mtu dawa akiwa bado kinga yake ya mwili haijaathirika sana. Kwa hiyo hata kupandisha zile CD4 ziwe nyingi inakuwa rahisi kuliko ukianza na mtu ambaye ana CD4 labda 10 au 20 na aim ni kufikisha zaidi ya CD4 350, 500 ambayo ndio normal 500 mpaka 1000, inakuwa ni kazi ngumu. Lakini ukianza CD4 zikiwa bado juu, then inakuwa rahisi kwa CD4 zaidi kuendelea kuongezeka kabla kinga ya mwili haijaathirika sana. Lakini pia kunapunguza vifo kwa sababu unamwanzishia mgonjwa dawa bado akiwa na CD4 nyingi, na akiwa na CD4 nyingi ina maana hawezi kupata magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo inapunguza hata rate ya kulaza wagonjwa hospitalini na inapunguza vifo, lakini pia inapunguza maambukizi kama tulivyosema mwanzo, watu wenye virusi vidogo sana, vichache sana katika damu vya HIV wanakuwa hawawezi kuambukiza watu wengine. Kwa hiyo hizo zote ni faida ambazo zikapelekea sasa mbadiliko wa sera kutoka kwamba kuwa na vigezo vya kuanzisha dawa za ARV kufikia hatua ya kwamba tunampa kila mtu anayegundulika kuwa na virusi vya ukimwi bila kujali ya kwamba ana hatua gani ya ugonjwa au ana CD4 kiasi gani. Sasa tunaposema matumizi sahihi ya ARV tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba kwanza kila mtu ambaye amegundulika na virusi vya ukimwi anapata dawa kutokana na daraja lake. Kama ni mtu ambaye anastahili dawa daraja la kwanza, apewe dawa daraja la kwanza. Kama ni mtu ambaye amesha fail dawa daraja la kwanza, apewe dawa daraja la pili. Au kama ni mtu ambaye amefail dawa daraja la pili, then apewe dawa sahihi ya daraja la tatu. Lakini pia inamaanisha kwamba apewe kiwango sahihi. Kama ni kidonge kimoja, apewe kimoja, kama ni vitatu, apewe vitatu. Lakini pia inatakiwa aweze kutumia kwa muda sahihi na atumie kila siku kwa muda ule ule. Tunasisitiza kwamba atumie kwa kila siku na kwa muda ule ule kwa sababu kunakuwa na uwezekano mkubwa sana kunapokuwa na kiwango kidogo zaidi ya kile ambacho kinaweza kumzuia kirusi kuzaliana. Yaani katika sayansi ya dawa kuna kiwango kidogo zaidi cha dawa ambacho kinajulikana, yaani kwa lugha ya kitaalamu kinaitwa minimum inhibitory concentration. Kiwango kidogo zaidi cha dawa ambacho kinaweza kumzuia kirusi au bakteria kutozaliana. Sasa unapovuka kile kiwango kidogo kwa kutokunywa dawa kwa muda ule ule au kiwango kile kile, unafikia kiwango ambacho ni kidogo kuliko ambacho kiwango ambacho kinatakiwa, na matokeo yake unafanya kile kirusi kinakuwa ile dawa haifanyi kazi sawa na inavyotakiwa kufanya, na kutomzuia aidha kutomuua au kutomzuia kuzaliana yule kirusi au kiumbe hai mwingine ambayo umetumia dawa kwa nia hiyo. Kwa hiyo tunasema kwa dawa za ART lazima utumie aina sahihi kwa wakati sahihi na consistently, yani kwa maana ya kwamba kila siku. Na tunasema kwamba tunataka matumizi sahihi kwa asilimia 99.9 ndio utaweza ukapata matokeo mazuri zaidi. Na kama tulivyosema hapo awali ni kwamba unapotumia dawa za ARV kwa usahihi, itafika hatua ambapo virusi vyako vitakuwa havionekani kwenye damu kabisa. Hiyo inakuwa haimaanishi kwamba unakuwa umepona HIV, kwa sababu vipo virusi vingine ambavyo vimejificha sehemu mbalimbali kwenye damu na utakapoacha dawa vinaweza vikarudi tena, lakini vile ambavyo viko kwenye damu vinakuwa havionekani kiasi kwamba haviendelei kuharibu kinga yako ya mwili, na unaendelea kuwa na kinga imara na kupelekea kutopata magonjwa nyemelezi na kuishi maisha ya kawaida kama mtu ambaye hajaathirika na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo faida kama nilivyosema zipo za kutumia dawa za ARV kwa usahihi, zinaimarisha kinga yako ya mwili kwa maana kwamba virusi vinakuwa havipo vinavyozaliana na kuua zile CD4 zako. Kwa hiyo kinga yako ya mwili inakuwa imara, inapelekea kutopata magonjwa nyemelezi mara kwa mara, kuepuka vifo, lakini pia kama nilivyosema kwamba matumizi sahihi ya ARV yanapunguza maambukizi kutoka kwa watu, mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kwa maana kwamba wakiwa na virusi vichache, wakiwa na level ile tunaita undetectable level, level ya chini kabisa isiyoweza kugundulika kwa mashine, inakuwa uwezekano wa kumwambukiza mtu mwingine unakuwa umepungua. Ni kwa nini watu wanafika hatua ya kutotumia ARV kwa usahihi? Ni vitu gani ambavyo vinasababisha? Kwanza kabisa labda ni kukosa elimu ya kufahamu kwamba unapotumia ARV kwa usahihi then faida zake ni zipi na hasara zake ni zipi. Kwa hiyo kukosa elimu ni jambo la kwanza, lakini jambo lingine ni kwamba watu hawafahamu kwamba usipotumia dawa kwa usahihi unaweza ukasababishia kile kirusi kutengeneza usugu na ikapelekea wewe kutoka katika daraja la dawa ambalo labda lilikuwa ni rahisi sana kwako kutumia labda kidonge kimoja na kwenda katika madaraja mengine ya mbele ambayo unaweza ukahitajika kutumia hata vidonge vitatu, vinne, vitano, hata vitano kwa siku moja. Lakini kitu kingine ambacho kinasababisha ni kutotoa taarifa kwa mwenza wako, tunaita non-disclosure. Unaweza ukawa unaishi na mke labda ameathirika na mume hajaathirika, au mume ameathirika na mke hajaathirika, lakini hamjawahi kupeana taarifa kwamba mnaishi na maambukizi. Matokeo yake itabidi kuishi kwa kunyemeleana, kwa maana kwamba unasubiri mwenzako akiwa hayupo ndio umeze dawa. Sasa hii inaweza ikapelekea sasa siku ambayo je, yule mwenza yuko muda wote utafanyaje? Ina maana siku hiyo usimeze dawa. Kwa hiyo tunashauri kwamba ni vizuri kama ni wenza au ni supporter wengine wa familia kupokea taarifa, au yule mtu ambaye amepatikana ameathirika na virusi vya ukimwi aweze kutoa taarifa angalau kwa mwenza au mtu mwingine ambaye anamsupport kwenye matibabu, ili aweze kuwa na uhuru wa kunywa dawa, au hata wakati mwingine anaweza akawa labda hajisikii vizuri au ana udhuru labda kazini na hawezi kwenda kufuata dawa zake, akamuomba yule mtu mwingine aende kuweza kumchukulia dawa zake. Of course sababu nyingine ni imani za kidini. Watu wengine wanaweza kuwa wametumia ARV lakini wakafika mahali wakapata maombezi, wakaambiwa kwamba wamepona, wakaamua kuacha dawa. Lakini pia unyanyapaa katika familia unaweza ukasababisha mtu kuona ni afadhali kuliko kunyanyapaliwa, ni afadhali basi asiende tu kliniki kufuata dawa zake. Na kutotumia dawa za ARV kuna hasara gani? Hasara kubwa ni kwamba kama tulivyosema hapo awali ni kwamba unaweza ikapelekea hizi dawa kupata usugu na kutofanya kazi. Matokeo yake mtu kaanza kupata magonjwa nyemelezi na hatimaye hata labda kufa, kufariki dunia. Lakini pia hata usipofikia hatua ya kupoteza maisha, then unaweza ukajikuta unaingia katika regimen, katika mchanganyiko wa dawa ambao uko complicated. Kwa maana kwamba ulikuwa unakunywa labda kidonge dawa daraja la kwanza ambalo ni kidonge kimoja tu, lakini ikafikia hatua labda dawa daraja la kwanza ambalo ni kidonge kimoja tu kwa siku, lakini ikafikia hatua sasa ukahitajika kunywa labda dawa daraja la pili ambayo labda unahitaji kunywa vidonge viwili asubuhi na viwili jioni, aina moja, na aina nyingine labda kidonge kimoja asubuhi na kimoja jioni.
Ukajikuta badala ya kutumia kidonge kimoja tu kwa siku, then unajikuta unatumia vidonge 5 au 6 kwa siku moja. Sasa wito wetu ni kwamba HIV ni ugonjwa ambao ni sugu, ni ugonjwa ambao hauwezi ukatibiwa ukapona, lakini ziko hizi dawa za ARV ambazo zina faida kama ambavyo tumeelezea. Zikitumika kwa usahihi, mtu anaweza akawa na kinga imara kabisa na kumwezesha mtu kuishi maisha kama mtu ambaye hajaathirika na virusi vya ukimwi. Chonde chonde, watu tupime, tujue afya zetu, na tunapogundulika tu kuwa na virusi vya ukimwi, ni afadhali kujiandikisha katika hospitali na kutumia dawa za ARV kwa usahihi ili kuepusha kupata magonjwa nyemelezi, kuepusha vifo vitokanavyo na HIV na kutufanya tuishi imara kama watu wasio kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi.